Nimekuja hapa kumshukuru Mungu nikiwa ushuhuda unaoishi. Haleluya.
Amen.
Ninamshukuru Mungu wa Apostle Ndegi na Apostle Lilian kwa mafuta yao ya kitume ambao wamenifanya mimi leo kuwa ushuhuda mbele yenu. Nilisoma darasa la Life Transformation Course la 18, na katika darasa hilo nilikuwa sijajielewa, lakini sasa hivi nimeona mabadiliko fulani ya kweli ndani ya maisha yangu. Ni mabadiliko ambayo yametokea katika mazingira yangu ya kazini, mazingira ya nyumbani ninakoishi, na yametokea pia kwenye akili zangu na ndani yangu ya mwili wangu. Haleluya. Nilikuwa mwanzoni sijitambui, kuna vitu ambavyo nafanya, hata kuja kanisani naweza nikakaa miezi 6 siji kanisani, naona kama niko sawa. Nakaa nyumbani, nasema hata nikikaa nyumbani nisome Biblia, niombe mwenyewe, inanitosha. Hata kwenda kanisani ni yale yale tu. Sikuwa na imani kwamba ukikaa chini ya mafuta ya mtumishi wa Mungu kuna kitu kipya unaweza ukakipata katika maisha yako. Kwa hiyo baada ya hapo nikawa hata articles naandika, natengeneza vitu na nini, lakini sasa hivi yale mambo niliyokuwa natengeneza, hata website nikifungua nikipitia naona madudu matupu, hamna chochote. Akili yangu imefanywa upya. Kwa hiyo sasa hivi nafanya kuedit, yani nafuta naandika vitu vingine vipya kutokana na namna akili yangu sasa inapoweza kuona na kuelewa mambo. Haleluya. Nyumbani kwangu kulikuwa na mambo ambayo sijaelewelewi, watoto wanakuwa wadokozi, mwingine ukiacha shilingi 100 hapo huipati. Fimbo zilitembea lakini haikusaidia, mtoto unamchapa, kesho bibi yake akificha hela hapo haioni tena. Sasa hivi ikidondoka wanaokota wanaileta pale. Hakuna fimbo, hakuna mtu aliyemwambia uache kuiba. Haleluya. Alafu kuna vitu vingine vingi ambavyo ni vya ajabu. Kama unavyoniona huwezi kutarajia kwamba mimi naweza nikaishi labda na kunguni ndani. Lakini kulikuwa na watu na kunguni, wadudu fulani wa ajabu sana, wanakaa kwenye chumba changu tu, lakini vyumba vingine vya watoto hawapo. Watoto wanaenda nje, wanachukua matakataka, wanacheza, nguo zimetapakaa kila sehemu, lakini kile chumba hakuna kunguni. Nyumbani kwangu wapo, ukiangalia kwenye neti wamejaa. Weka dawa, fanya kila kitu, hawatoki. Wengine wanakuambia ukichemsha maji, ukimwaga, mwaga maji mpaka kwenye ceiling board ya moto. Osha kila kitu moto, toa nguo nje zote, unaona wameisha. Kesho asubuhi ukiamka unakuta wameshiba kabisa wako kwenye neti. Nilipoingia darasani juzi, mke wangu ndo alikuwa ananishuhudia, anasema wale wadudu mbona ni kila nikiwatafuta nikiangalia hata kwenye neti nione hata angalau kama kuna mmoja, sioni kabisa. Toka ulipoenda hii Life Transformation Course, ulipoanza kusoma, wamepotea wote wenyewe, hakuna mdudu hata mmoja. Ninaamini kwamba liko kusudi ambalo wao walikuwa wanataka kufanya, labda wanaashiria labda umaskini na nini, kwa sababu wale wadudu walikuwa sio wadudu wa kawaida. Maana yake hata kama ni umaskini walikuwa wanaashiria katika maisha yangu, wenyewe wameondoka kwa kupitia mafundisho ya kitume yaliyokuwa chini ya Apostle Ndegi na Mama Lilian. Haleluya.
Amen.
Kuna vitu vingi ambavyo nimeviona ambavyo siwezi kusema vyote kwa sababu ya muda, lakini ujasiri nimekuwa nao wa ajabu kubeba Biblia. Nilikuwa siwezi kubeba Biblia bila kuiweka kwenye bahasha au kuweka kwenye begi ili niweze kwenda kanisani au popote. Lakini sasa hivi siwezi, yani ni kwamba siwezi kabisa kubeba Biblia ikiwa ndani ya bahasha au chochote. Naishika mkononi. Ninaamini kwamba nikiishika mkononi nikiwa nakuja kanisani, nikikutana na mtu njiani, nitaanza kumuhubiria. Na wakati namuhubiria akiona nimeshika Biblia atajua kabisa ukweli ni mtu wa Mungu. Kwa hiyo siwezi kubeba Biblia kwenye bahasha au kwenye kitu chochote. Sasa hivi naingia mtaani, naingia hapo Tanganyika Packers, nikikuta mtu anatembea nasema hii halali yangu. Namfuata namtandika Injili. Aokoke asiokoke yeye ameshasikia neno. Ujasiri wa ajabu. Nikiwa ofisini nikikaa, ukikaa vibaya, nikipata tu muda na kutandika Injili. Nilikuwa sina ujasiri huo. Sasa hivi nimejielewa, nimeelewa ni nini maana ya kusoma Life Transformation Course. Nimeokoka miaka mingi, nina zaidi ya miaka 15. Lakini nilikuwa miaka yote hiyo sijawahi kuwa na ujasiri hata wa kubeba Biblia bila kuificha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yako mafuta yanayoitwa mafuta ya kitume. Usicheze na hicho kitu. Chini ya mafuta hayo nimebadilishwa. Sijajua kama kuna mtu hapo unajiamini kwamba uko kanisani, umeokoka muda mrefu, unajua kusoma neno, pita hapo ndo utajielewa sasa. Haleluya. Bwana awabariki.
Amen.